Hello, hello, hello. Ni muda mzuri na mwafaka tunazungumzia chanzo cha umaskini na jinsi ya kujinasua, jinsi ya kutoka katika umaskini. Tumeona kulingana na maandiko Ayubu 20:15 anasema amemeza mali. Kwa hiyo sisi tumezaliwa na mali, tumezaliwa na karama ya kupata mali, lakini kuna adui amemeza mali. Kuna adui anafuatilia hatua zetu za kuelekea kwenye mafanikio, amefuatilia hatua yetu ya kuzaliwa. Kama uko hai, ujue umeshinda pale, Mungu amekusaidia kushinda. Amefuatilia hatua ya elimu. Kama umefanikiwa kusoma, umeshinda hiyo hatua kwa msaada wa Mungu. Amefuatilia kazi, eneo la kazi. Kuna watu wamesoma lakini hawana kazi. Kuna watu wamesoma lakini wanapoteza tena miaka 10 bila kazi, miaka 2 bila kazi, mwaka mmoja bila kazi. Hiyo sio sawa, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo hapo ni kuwezwa na adui. Biblia inasema amemeza mali, anameza mali ili upoteze muda kuanza kustruggle kutafuta hiyo mali tena. Kwa hiyo kuna mwingine adui amemeza muda wake kwenye kuoa, hawezi kuoa, hapati mke, na hata akipata ni vurugu tupu, anarudi kwenye shida, anarudi kwenye matatizo mengine. Yaani anapata mismatch, anapata mke ambaye sio sahihi, anapata mume ambaye sio sahihi. Kwa hiyo anarudi kule kule shimoni, anarudi chini zaidi, anaingia gizani zaidi. Kwa hiyo amemeza mali ni sentensi nzito sana, lakini mbele yake anasema naye atayatapika. Mungu atamforce kuyatapika. Kwa hiyo hapo ndo tunakuta msaada wa Mungu. Mstari wa 19 tunaambiwa hawezi, hatuwezi, ametunyang'anya nyumba, ametunyang'anya nyumba. Kwa hiyo somo hili nalenga tuangalie zaidi solution. Tukiangalia kwenye Biblia kwenye Hesabu 32, Hesabu 32, sura ya 32 ya Hesabu, mstari wa 32. Biblia inasema hivi: tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanaani, nayo miliki ya urithi wetu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani. Kwa hiyo tutavuka tukiwa tumevaa silaha mbele za Bwana. Tutavuka tukiwa tumevaa silaha. Maana yake lazima tuongozwe na Mungu, lazima Mungu awe upande wetu, apigane upande wetu. Tunapopigana lazima tuwe na backup ya Mungu. Tunapopigana dhidi ya umaskini, tunapoanzisha biashara, tunapoanzisha makampuni, tunapoanzisha kazi, lazima Mungu awe at our back. Kwa hiyo hii ndiyo solution, huu ndio mpango wa Mungu kwamba kama alituweza kwenye hatua fulani, kama alituweza kwenye hatua fulani, basi tuvae silaha. Ukisoma wa Efeso 6:11 anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mstari wa 10 unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Na 11 nasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuipinga mishale ya moto ya yule adui. Adui ana mishale ya moto. Sisi ili tupate na sisi mishale ya moto, lazima tulijue neno la Mungu, tukae na Mungu, tumtafute Mungu, tuwe na Mungu na Mungu atuongoze, aongoze hatua zetu. Hapo ndipo tutapata ushindi wa kweli dhidi ya umaskini. Hapo ndipo tutainuka, hapo ndipo tutavuka, hapo ndipo tutastawi, hapo ndipo tutafanikiwa, hapo ndipo tutasonga mbele, hapo ndipo tutafikia malengo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako niponye.
Hiyo ni Zaburi 31. Kwa hiyo Mungu alituumba ili tutawale. Mungu alituumba kama utawale, huna biashara unayoitawala, huna familia bora unayoitawala, basi kuna tatizo. Lazima upigane hiyo vita. Vaa silaha zote za Mungu, vaa silaha nyingi za Mungu, uendelee kupigana, uendelee kufight, usirudi nyuma, usikate tamaa. Utambue kwamba kama Mungu ni msaada wako, lazima utafaulu, lazima utafika mbali, lazima utavuka, lazima utanawiri, lazima utafanikiwa. Mungu akubariki sana kwa sababu umepokea hili neno, umepokea hii hekima, ni kukimbia mbele sasa kwenye kulitafuta neno zaidi, kuomba zaidi na kujifunza zaidi. Na ndani ya neno la Mungu hekima imesheheni, imejaa, na nakutakia mafanikio. Mungu akubariki sana unapoendelea kwenye miradi yako, kwenye kazi zako, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye hatua mbalimbali. Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe, Mungu akupe neema. Ubarikiwe sana sana sana. Tukutane mahali pa juu katika maisha yetu.